The President of the Republic of Kenya aweze kuja kutusalimia. Tumpigie makofi.
Asante sana. Tafadhali tuketi chini. Your Excellency, the Apostolic Nuncio, Your Graces, the Archbishops, Askofu wetu mpya John Kiplimo Lelei, maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi na Wakristo na wananchi wa Nandi na marafiki, hamjambo. Hamjambo tena. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kuungana na kanisa letu la Katoliki katika sherehe hii ya muhimu. Kwanza kwa kuwa na diocese mpya ya Kapsabet. Kwa Wakristo wa Kapsabet wa kanisa letu la Katoliki tunasema pongezi sana kwa diocese yenu mpya. Pia tuweze kumpongeza kwa njia ya kipekee askofu wetu mpya, Askofu John. Pongezi sana Askofu John kwa kuteuliwa kusimamia diocese hii mpya ya Kapsabet. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi kwamba tutashirikiana na wewe, washirika wa diocese hii mpya ya Kapsabet, kwa njia zote katika kuendeleza neno la Mungu na vile vile kuendeleza mambo ya maendeleo ya sehemu hii kwa pamoja. Mimi vile vile nataka niseme asante sana kwa sababu ya ushirika wenu, ndugu wa Kristo na wananchi wa sehemu hii. Asante sana pia kwa kutuunga mkono, kushirikiana pamoja na sisi na vile vile kutuombea ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tulete uwiano na ushirikiano na umoja, na pia tuharakishe mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikiwa hapa Kapsabet siku ya leo, nataka nimshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo mengi tulikubaliana na nyinyi tutashirikiana kwa mambo ya maendeleo. Kama vile imesemekana na viongozi waliotangulia, niliwaeleza ya kwamba tulikuwa na ugumu wa uchumi hapo nyuma, lakini Mungu ametujalia matatizo ambayo tulikuwa nayo ya kiuchumi imepungua, uchumi wetu sasa imeinuka, inflation imeenda chini, dola imestabilize, uchumi sasa inakuwa. Na mimi sasa nataka niwaeleze ya kwamba mambo yale tulikubaliana na nyinyi sasa mtaona ikitembea kwa njia ya kasi. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 3.6, 3.6 billion ya mabarabara zenu ya hapa Nandi County, na mtaona barabara hizo zikiendelea kwa sababu sasa tuko na mpango maalum. Na kati ya hizo mabarabara, huyu governor aliniuliza juzi kuhusu barabara za town ya Kapsabet hapa, bado ziko na barabara ya matope hapa na pale, na nimeshakubaliana na yeye na waziri atakuja hapa kuziangalia, alafu tutawajengea, kwa sababu hata ingawaje tuko na city Eldoret, pia hii Kapsabet baadaye kwa mipango pia naye itakuwa ni city baadaye. Wakati nilikuwa hapa mliniuliza maneno ya stima, bado kuna sehemu iko na giza sehemu mbalimbali, Sasa niwatangazie, tumewapatia pesa 1.4 billion kuunganisha watu 20,000 wa kaunti ya Nandi kwa mambo ya stima, na mtaona kazi hiyo ikiendelea, na tunataka tuikamilishe kabla ya mwisho wa mwaka huu. Vile vile nataka niwapongeze kwa sababu ya kazi mnayofanya pamoja na sisi, hasa kazi ya matibabu ama afya. Tuliwaeleza, I remember I committed myself when I stood on this platform, in fact it was these grounds, that we are going to change the delivery of health in Kenya. I can now confirm to you that we have changed the delivery model in Kenya. We have now 4 pieces of legislation. There is a fifth one that is now in parliament so that we can anchor our health on the firm foundation of the law. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Nandi kwa wale ambao wamejiandikisha kwa SHA. Tayari watu 450,000, 450,000 wamejiandikisha. 51% ya watu wa Nandi wamejiandikisha. Katika orodha ya counties, you are number 12 kwa wale wamejiandikisha. Nataka niseme pongezi, lakini vile vile niwaulize kwa wale wananchi 880,000 wa kaunti hii, 450 are registered, bado tuko na zaidi ya 400,000 ambao bado, na mimi nataka muharakishe ndio mtusaidie ili wakati tunapanga mambo ya matibabu tuwe na idadi kamili so that we can have a proper plan on how to deliver health. It is necessary and important that every citizen is registered so that we can plan for commodities, we can plan for medicine, we can plan for health workers, and we can plan for how to deliver the whole universal health coverage. I want to assure you that we are going to make sure that that delivery happens in the most efficient, cost-effective manner. Vile vile nikiwa hapa Kapsabet, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutapanga vile tutakuwa na program ambayo italeta ajira kwa vijana wetu. Leo nataka niseme tukiwa Kapsabet, sasa hapa Nandi tuko na units, manyumba tunajenga kupitia affordable housing 4,100. Inaendelea hapa Kapsabet, tulianza na nyumba 200, sasa kuna nyumba 1,000 imeanza hapa in the last few months. Kuna ingine Kaptumo, kuna ingine Nandi Hills, tutajenga Kabiyet pale na sehemu zile zingine zote tutashirikiana na hawa viongozi wenu ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tunakomesha ile land fragmentation, mashamba ambayo inakatwa katwa ambayo tungetumia kuzalisha chakula na kilimo. Tunataka wananchi badala ya kukata hiyo mashamba kutafuta mahali pa kuishi, tuwe na makao ambayo imepangwa vizuri, ndio tuwezeshe taifa letu liwe ni taifa ambayo iko na mipango. Vile vile hapa nyuma yetu tunaleta kujenga soko mpya ya Kapsabet. Tumewapatia milioni 300 ya kujenga soko mpya hapa. Nimeona contractor tayari amekuja, na tuko na soko ingine 13 katika sehemu mbalimbali mnazijua ambazo zinaendelea. Vile vile katika uwanja huu mmetuchelewesha kidogo, tungekuwa tayari tumeanza kujenga. Tunataka kujenga stadium kubwa hapa. Tumewapatia milioni 760 ya kujenga stadium mahali hapa, kwa sababu county hii mnaiita the source of champions. Hapa ndio wale wanariadha ambao wanajulikana duniani wanatoka, na sababu hiyo ndio tunataka tuwe na stadium ya kisasa hapa, vile tunajenga Eldoret, vile tunajenga Kamariny, tunataka kukamilisha ya Kakamega hapa, tunataka kukamilisha zile zingine zote vile nilitangaza juzi, ili tuhakikishe ya kwamba Sehemu ya michezo katika taifa letu la Kenya tuna infrastructure ya kuzisupport. Kuna kazi zingine nyingi ambazo sitaki kutaja leo, vile mmesikia. Mimi nitakuja hapa God willing mwezi wa 10 ndio nikuje nipangane na nyinyi katika shughuli hizi zote, na wakati nitafika hii kazi yote itakuwa imeanza kutembea vile tumeipangia. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa wote, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama wananchi wa Kenya, sisi wote tuko na nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mambo ambayo yanatuzuia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele lazima tukabiliane nazo. And I must tell you, as the people of Kapsabet, as the people of Nandi County, as I tell the people of Kenya, we are a great nation. And we can make this country greater than what we have today. Singapore, Malaysia, South Korea were where we are today 60 years ago. We were the same level. But they made the right decisions. They are in the first world. We are still making the journey from the third world. China changed in 30 years and got 300 people out of poverty. I want to tell the people of Kenya, we can change this country in our lifetime. If we work together, if we have a plan, if we eliminate division, ethnic, political, religious, if we eliminate corruption, theft of public property, we will transform this nation. And I am confident, I believe in the greatness of this nation. Ile mambo mnaona hapa, hiyo ya affordable housing, ya kujenga masoko, kujenga barabara, kuwa na universal health coverage, kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Tukikaza hapo, hii nchi tutabadilisha in our lifetime. Na ndio mimi nataka niwaulize ninyi wote. There are many naysayers. There are many people who don't believe in this country. There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are against Kenya. This country is going to be greater than what it is today. I am confident. I believe that we can take this country into the future. And that is why together we must stand on the same side. Sisi wote. Na ndio sababu hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya. Tuondoe ukabila katika siasa zetu, na sote tukabiliane kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema there is no title, there is no office, there is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption. We are going to make sure hata pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1,000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya. Na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa, kwa sababu there is nothing as criminal, as worse as stealing from the sick. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaulize sisi wote, we must close ranks. And I'm happy the church, private sector, public sector, we are united in standing together to To make sure that we succeed as a nation by fighting negative ethnicity, by eliminating division, and by dealing firmly and decisively with corruption. We're going to work together as we go into the future. Kwa hivyo, watu wa Kapsabet, mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Again, to my brother, the new bishop, Kiplimo, you know very well that I was a member of parliament for your parents and yourself for 15 years. You know me well. And I haven't changed much except for a loss of hair kidogo imeisha isha kwa kichwa. And I saw you when you had more hair also. So you have our support, you have our goodwill, you have our cooperation and partnership as you build this new diocese of Kapsabet. Na kwanza askofu, ujue mbali ya sisi kuwa viongozi, sisi ni Wakristo first and foremost, and that is more important than everything else. Na tunashirikiana kama Wakristo wa dhehebu mbalimbali. Ndio unaona hapa tuko na maaskofu wa Anglikana, tuko na askofu huyo Mutai wa Redeemed, tuko na Deliverance, sorry. Tuko na maaskofu hawa wote akiwemo askofu wangu wa AIC yuko hapo na ule mtu ya Orthodox. Wote tumekuja hapa kwa sababu ni Wakristo na tunapendana na tunashirikiana. Na umechaguliwa kama askofu in a good time. Tuna karibu tunakamilisha kanisa la Kapsabet hapa. In the next month actually, kanisa ya AIC, we are coming to hand over. We have finished building a beautiful church for AIC. Tunakuja kumaliza ile ya Askofu Korir ya plaza hapa. Nitatuma my deputy, atakuja kufanya hiyo kazi and I will make sure tutamaliza. Sasa tukimaliza hiyo, sasa wewe utuite. Hiyo cathedral iko hapo ni kidogo, St. Peters, mimi nimekuwa hapo kwa hiyo cathedral. Mimi nikikuja hata mimi peke yangu najaza hapo ndani. So tatuita, tutapangana so that we can worship God in a special way by building a new modern cathedral for the Diocese of Kapsabet. Kwa hivyo asanteni sana, sitaki kusema kuzidi hapo. Maneno mengine ya zawadi na nini na nini tutapatiana siku ingine. Tunajua vile mambo yalivyo. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Tafadhali tumpigie Mheshimiwa Rais wetu makofi, makofi mazuri. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama mnavyojua, sherehe hii imeandaliwa kwa sababu ni Baba Mtakatifu aliyetumana na hati ambayo tumesomewa, na basi tutaweza kusikia ujumbe wa mwisho kwa niaba ya Baba Mtakatifu, kwa msimamizi wa Baba Mtakatifu. Lakini kabla ya hao, nitamuomba Askofu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu akaweza kuja.